Tunachomuomba mama yetu Rais Samia Suluhu atuangalie kwa jicho la pili. Wananchi wa hali ya chini tutakwenda wapi? Tutafanya nini? Atupange katika mstari ambao atuweke sehemu sahihi. Tusikae barabarani kama wanavyosema, kweli ni hatari kwa binadamu. Basi watupange huku pembeni, tupate riziki na watoto. Hatuna swala jingine tunaomba. Yaani watusaidie, watuangalie kwa jicho la pili. Mtu umejenga chumba cha vibanda viwili, benki na kudai inakuja kuchukua. Je, watoto unawapeleka wapi? Tunafanya nini sisi wa hali ya chini?
Ni zoezi la upangaji wa machinga. Zoezi hili wala sio geni, limewahi kutokea mnamo mwaka 2006, 2012, 2013 na mwaka 2016. Kila zoezi hili linapotokea kumekuwa na vilio kutoka kwa wamachinga na mara zote imewalazimu kurudi tena walipofukuzwa.
Mimi na miaka 10 nikiwa hapa hapa Mbagala. Miaka 10 hiyo ikaja kipindi cha Kikwete kwamba machinga ondokeni barabarani. Tukawa tunapelekwa hapa tunapelekwa hapa, lakini tukakomaa hapo barabarani.
Wamachinga wamefunga barabara mwanangu.
Ni nini msukumo wa wamachinga katika miji? Na je, tunaweza kupata suluhu ya kudumu?
Huyu machinga, huyu mtu ambaye kwangu mimi machinga ni yule mtu ambaye anatembeza bidhaa, hakai mahali pamoja. Sasa tukimtazama huyo kwamba huwa anatoka wapi, mimi namuona anatoka katika mfumo ambao ulijijenga katika hali ya matabaka bila uamuzi wetu. Huu mfumo ulikuwa hivi. Kwa mfano hapa Tanzania tunajenga miji halafu vijiji vinasahaulika kwa njia moja au nyingine.
Umachinga unaibuka kama njia ya watu wa hali ya chini wasio na mitaji kuvuna uchumi wa mijini.
Maana hichi hata kusema kweli kukaa barabarani hali kama hivi ndio mjue jamani, hali ngumu.
Sehemu kama Kariakoo ambapo bei ya frame ni kati ya milioni 1 mpaka milioni 5, au Posta ambapo ofisi zinalipwa mamilioni kwa mita moja ya mraba, kwa watu wenye kipato cha chini, umachinga unakuwa suluhu pekee ya wao kuvuna fursa zilizopo katika maeneo ya katikati ya miji.
Lakini hakuna sheria katika nchi hii inayosema mtu wa biashara ndogo ndogo au machinga hatakiwi kukaa katikati ya mji. Tukianza kwenda kwenye utaratibu wa namna hiyo, maana yake tumeanza kutengeneza magrupu ya Watanzania kwamba kuna Watanzania fulani ambao ni klasi fulani wanatakiwa kukaa katikati ya mji na Watanzania wa klasi fulani hawatakiwi kukaa katikati ya mji.
Baada ya miaka mingi ya serikali kufukuzana na wamachinga, mwaka 2018 serikali ikaamua kuja na mkakati wa kihistoria katika suala la wamachinga.
Lakini hao hao ndio wanaenda wanasumbuliwa, wanamwagiwa vyakula vyao, wanafanywa nini, watu bila kujali. Sasa nimeamua kufanya tofauti. Nimechapisha vitambulisho mimi mwenyewe. Kwa hiyo mfanyabiashara mdogo akishavaa kitambulisho hiki asisumbuliwe na mtu yoyote.
Hili lilikuwa jaribio muhimu la serikali katika kuwaweka wafanyabiashara wadogo katika mfumo rasmi. Ilikuwa ni tangazo la heri kwa wafanyabiashara wadogo.
Magufuli mimi nilikubali, nina vitambulisho karibia hata vitatu. Aliniambia wafanyabiashara na nawapenda, nitawatengenezea mtoe kila mtu 20,000 baada ya miezi kadhaa. Kweli mimi hilo niliona nimefurahi, kwa sababu huwezi kupatia kipato alafu ukakataa kulipa.
Katika heri hii ya wafanyabiashara wadogo, mapungufu kadhaa yalijitokeza.
Lakini ni kweli kwamba hali ilivyokuwa mjini sasa, ile ya kusema kwamba wauze pale wanapotaka wafanye, sio sheria za upangaji miji wala utawala wa miji. Miji ni mahali ambapo kuna watu wengi, kwa hiyo lazima uwe na sheria za kuendesha mji.
Sasa na hawa wamachinga nao waliporuhusiwa sasa kuwa wanapoweza, ikawa vurugu.
Data zilizopo zinaonyesha kwamba wakati Rais Magufuli anaamua kutoa hivi vitambulisho ni kwa sababu alikuwa amekwisha toa agizo kwa TRA kutafuta namna ya kuwafanya hawa watu washiriki katika kulipa kodi kwa njia fulani. Lakini vile vitambulisho vikaja kuwa na watu walivyoviangalia vilikuwa na kasoro. Kitambulisho chenyewe sio katika utendaji, kitambulisho chenyewe kilikuwa kina upungufu fulani fulani. Ni kawaida kwa vitu vinavyoanza. Kwa hiyo tulikuta kwamba hakina picha, labda hakina namba ya simu ya mtu, hakina jina la mtu. Kwa hiyo kinakuwa tu ni kitambulisho ambacho mtu mwingine akikiokota kinakuwa cha kwake. Kwa hiyo watu wengine wakawa wanasema kitambulisho gani hakina maana. Kilikuwa na maana kwa kipindi kile, kilifanya mambo fulani fulani, kilibadilisha mambo fulani fulani kwa kipindi kile, kilibadilisha. Na ukizungumza nao wanakuambia kwa kweli tumejiona. Wao wanasema sisi tulikuwa kama gold iliyofukiwa kwenye matope, lakini Magufuli akaja kutufukua. Kwa hiyo sasa hivi tunaona thamani yetu. Wakaanza kujiunga kwenye vyama, wakaanza kuheshimu viongozi wao.
Hao machinga wanazuia kabisa eneo la wateja, hawezi kuingia kwenye duka. Wamezuia. Alafu na serikali imekuwa haina macho, imekaa kimya. Na imekuwa mlindi mfanyabiashara anayelipa kodi. Wewe machinga yuko mbele ya duka na anachouza mtu mwenye duka ndo kitu anachouza machinga. Na machinga hana kodi, halipi, hatoi risiti, yeye kodi yake ni 20,000 aliyotoa basi. Na anachouza ndicho anachouza huyu mtu wa duka.
Malalamiko haya ya wafanyabiashara kwa wamachinga wanachukulia ni kama mapambano kati ya wenye nacho na wasionacho.
Ni kweli nilikuwa uchi na nilikuwa najaribu kutafuta solution ya lile tatizo, na kweli nilifanikiwa kwa namna moja kwa namna nyingine. Ni kweli ugomvi ulitokea baina ya wamachinga na mmiliki wa duka la Sunderland, eneo la jengo la Simba, mahali ambapo mwekezaji amewekeza. Chanzo kilikuwa baada ya mwekezaji kuondoa meza za wamachinga maeneo hayo, kisha kuweka nyororo.
Katika mazingira haya, serikali ikaona kuna umuhimu wa kufanya kitu.
Najua kwamba serikali tumetoa fursa kubwa kwa ndugu zetu hawa kufanya biashara zao kama njia moja ya ajira kwao. Watu hawa wamekuwa wakifanya kazi katika maeneo tofauti tofauti. Wakuu wa mikoa wanawapanga, wakuu wa wilaya wanawapanga, lakini pia kumekuwa na laxity, watu wamepumzika kiasi ambacho watu hawa sasa wameenea kila pahali, kila pahali, mpaka kwenye maduka wao wanaziba maduka, hayauzi, wanauza wao mbele. Mpaka sasa wenye maduka baadhi yao wamepata na wenyewe mtindo wa kutoa bidhaa ndani na kuwapa wamachinga kuuza, kwa sababu watu hawaingii ndani. Lakini tendo hili linatukosesha kodi, kwa sababu machinga halipi kodi, lakini mwenye duka anatakiwa kulipa kodi. Kwa hiyo wito wangu kupitia jukwaa hili, ingawa hapa sio pahali pake, kwa wakuu wa mikoa kuchukua hatua za kuwapanga vyema. Na naposema kuchukua hatua za kuwapanga vyema, sitaki kuona yale ninayoyaona kwenye TV: ngumi, kupigana, kufukuzana, kuchafuliana, vitu kumwagwa. Mnaweza mkachukua hatua vizuri na kuwapanga vyema bila kuudhi wenye maduka, bila kuudhi wa machinga, na mambo maisha yakaendelea.
Safisha safisha ya majiji ikaanza, wamachinga wakiondolewa kwenye sehemu walizokuwepo, mapungufu pia yakajitokeza.
Kwa hiyo wamefikia hatua sasa kama sisi tushakuwa kama ni wanyama. Tujaribu tuoneane huruma. Sisi ni Watanzania halisia. Na yeye afisa mtendaji ni binadamu. Ile kazi kama kazi nyingine. Sisi tulikaa baada ya siku 4-5 zile. Tukaja hapa tukavunjiwa maeneo haya. Tuliibiwa kila kitu. Kama mimi kuna vitu vyangu vyote vya biashara sikupata hata kitu kimoja. Kuna mama mmoja sisi saizi tumemzika, alikuwa na duka la simu, ana kibanda cha simu cha duka la simu. Alipovunjiwa ameibiwa kila kitu. Yule mama kazikwa, amekufa.
Walikuja pale ile geda pale, yule mama sisi tunashuhudia. Akaja akachimbulia yule mama yuko Tigo Pesa anakesha. Akaambiwa unatoka utoki. Sasa yule mama hawezi kutoka kulingana na raia nje, wapo wengi sana. Pale ungechukua utaratibu, hata kama wana askari, ilikuwa inatakiwa wamfuate yule mama kiustaarabu. Yule walibinua tu ile banda akiwa ndani. Hivyo binua ile akakimbia tu, alivyodondoshiwa kule akaondoka na kidumu chake akaondoka. Lakini kuna asset za mali zake yeye nyingi zimepotea.
Sintofahamu imeendelea kuwepo kwenye zoezi zima la kupangwa, huku wengine wakiwa hawaelewi ni wapi watafanyia biashara.
Walituambia tuandike majina kwa kutaka maeneo. Tukiandika majina, lakini kuna baadhi ya watu wanawapa ambao wanakuwa na chochote. Sawa. Wanaleta chochote, wanapewa maeneo. Lakini sisi tukifika ambao tuna chochote tunashindwa kupata maeneo. Sawa, viongozi ni kwamba wanataja watu wa siku fulani, wengine kama Wakabwe, wa Mwanjelwa na wa Block T waliotaja kama mara tatu mara nne kurudia yale majina. Wanarudia tu yale majina, lakini sisi tunaotoka mitaa ya huko ya poti tunashindwa kupewa maeneo kwa sababu tukitaja mara moja hatupo, tukija kesho yake wanatuambia hiyo imetoka, kwa sababu hatuna chochote cha kuwafadhili hao watu wanaogawa maeneo.
Changamoto tunazozipata hapa ni kuhudhuria kila siku, yaani kila siku tunapewa ratiba kwamba tufike, tunafika, lakini ndio hivyo tena hatupewi nani maeneo. Yaani toka nimeanza kufika na wiki 2 mpaka sasa.
Sisi wengine wenyewe tuliandika toka Jumapili, kila siku tunakuja na tunafika hapa, tunafika ili eneo tunaambiwa kila siku kesho. Kila siku tunapofika eneo hili tunaambiwa kesho. Sasa hatujajua, yani hatujakaa hata kila siku wanapokuja wanatuambia kesho kesho. Tumekaa mpaka saa hizi. Kila siku tunapoteza kazi. Hatupati hela, tunakuja kutafuta tu maeneo. Tunashinda huku kutoka asubuhi na kazi zetu sisi wengine kuanzia asubuhi, kutoka asubuhi ya saa 1 mpaka saa 9.
Lilipita zoezi la uandikishaji wa majina. Tuliandika majina, majina yakaenda kwa viongozi wetu. Baada ya hapo wakaja wakatueleza kwamba wao watatupa maeneo ambayo ni rafiki. Cha kustajabisha, siku ambao wanagawa maeneo, waligawa hapa maeneo zilipopita nyaya za umeme hizi, moto mkubwa. Unaona za kemo pale. Walipogawa yale maeneo, lakini kwanza moja walikuja watu ambao si wadani kwa majina.
Kuna sehemu kuna mtu anauza magazeti, walikuwa wanauza kahawa, ni stendi ya daladala. Jana nimeenda, nilikuwa napita kwenda kunyoa, nimekuta wameondolewa. Wale walikuwepo pale wameshaondoka, na nini kwamba nini kimetokea hapa? Kama wameondolewa, lakini hapa kuna shida gani? Hapa ni stendi ya daladala. Watu, kuna mtu wakati anasubiri daladala atahitaji kununua pipi, atahitaji kununua maji, atahitaji kununua kitu ambacho labda matunda ayapeleke aende nayo nyumbani. Kwa nini unavunja? Lakini nilichoona ni kwamba jirani pale tayari kuna kokoto zimewekwa na fensi imezungushwa. Nikauliza hii ni nini? Wakasema huyu mwenye mgahawa hapa ana extend mpaka huku. Kwa hiyo pia watendaji wa serikali wa ngazi za chini wana take advantage, wana collude na watu wenye uwezo wa kifedha kwa ajili ya kuwaondoa machinga hata maeneo ambayo hayatakiwi kuondolewa.
Umachinga ni biashara inayohitaji mzunguko wa watu, tofauti na baadhi ya maeneo wanayochaguliwa wamachinga.
Na population ilipo ndipo watu wafanyaje, ndo wamachinga wanapata nini kidogo chochote chakula. Umeona? Sasa ili tupate kidogo cha chakula, huwezi kutushawishi sisi hapa hivi twende tukamia huko porini ambacho hamna nini, hamna kwanza ukiangalia usafiri ni wa shida.
Alafu pia unampeleka mtu sehemu ambako sio rafiki. Sio rafiki kivipi? Abiria wanakuja wanashuka hapa, alafu unamwambia abiria huyo huyo atoke alipie gharama nyingine ya kwenda kununua bidhaa ambayo labda nyanya ama vitunguu ama bidhaa yoyote, yani sehemu ambako sio rafiki. Tukisema sio rafiki, tukiwa na maana kwamba ni sehemu ambako hakuna mtu yoyote ambaye atakayeweza kwenda kufuata bidhaa. Hatuna maana kwamba tunaikataa serikali yetu, hapana. Tunaipenda serikali yetu, lakini ituangalie sisi watu wa hali ya chini. Hivi leo mimi nikikosa kuja barabarani, mimi siwezi kula.
Wakati unapotengeneza soko au unapotengeneza mahali ambapo unataka wamachinga wakakae, unatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu atamuuzia nani ukimpeleka mbali. Rais Magufuli alizungumza wazi sana, huwezi kumpangia popote, atamuuzia nani? Kwa hiyo kuna masoko ambayo utakuta yalijengwa vizuri sana, lakini watu waliondoka.
Au wanakaa mchana wanadanganya danganya kwamba hapo jioni wote wako barabarani.
Takwimu rasmi zinaonyesha katika miji mikubwa idadi ya watu walioingia kwenye kazi zisizo rasmi imeendelea kuongezeka, huku asilimia 79 ya nguvu kazi Tanzania ni watu wenye elimu ya shule ya msingi au hawajasoma kabisa. Hii inamaanisha umachinga utaendelea kuongezeka. Je, inawezekana kutengeneza mazingira ya kila mtu kupata, yaani win-win, yaani wamachinga wafurahie miji, miji iwe nadhifu, serikali ikusanye kodi na wafanyabiashara wengine wafurahie uhuru wao? Ni nini suluhu endelevu ya mambo haya?
Zoezi hili kusudi liwe endelevu, kinachofuata mambo mawili lazima yafuate. Namba moja, kufanya kuhakikisha kwamba wale vijana wanatafuta nafasi nzuri na kutafutia nafasi nzuri karibu na mahali wanapotoa huduma, sio mbali sana na pale, kwa sababu ukimchukua kijana alikuwa pale Karimjee Hall, labda anapika chips kwa ajili ya wanafunzi. Sasa labda mahali karibu ni feri kule baharini, labda ukatafuta mahali ambapo utawaweka, ambapo watu wanaweza wakawapitia, sio kuwatupa. Ukiwatupa mbali na pale wanapotoa huduma, huwezi kuwafungia miaka yote. Sio wapo walikuwa wanatafuta riziki. Sasa riziki yao unapowaondoa imeishughulikia.
Suluhu nyingine inayoongelewa ni kutafuta suluhisho la wamachinga kuanzia ngazi za chini, huku wenyewe wakishirikishwa.
Kuna namna ambavyo mambo haya yanaweza kufanywa bila kuathiri livelihood za watu. Kwa mfano, kwa nini usidecentralize kuhusiana na management ya swala la wafanyabiashara wadogo? Jambo hili la hapa, kwa nini lisiwe managed na wakazi wa hapa wa Masaki na serikali yao ya mtaa, kukaa na kusema eneo hili wamachinga watafanya shughuli zao kama kawaida, hapa na hapa, hapa na huku hapana. Kwa hiyo huyu machinga ambaye anafanya shughuli zake akienda eneo ambalo haliruhusiwi, yeye ndo atakayekuwa mkorofi. Lakini unapomuondoa kote, anakula wapi huyu mtu? Mtu ambaye anafanya kazi anategemea atashuka, ataenda kununua sigara kwa machinga anayeuza sigara. Unamlazimisha aende akanunua sigara kwenye supermarket. Mtu ambaye ametoka zake Buza huko Yombo kuja kufanya kazi ya kubeba nondo na kadhalika kwenye construction sites hapo. Kwa hivi ni vitu ambavyo vinafanya bila kufikiria. Serikali za mitaa zikae na wafanyabiashara wadogo kwenye maeneo yao. Wakubaliane kwa mashirikiano, wapate maeneo ambayo watu hawa wanaweza kuendelea na shughuli zao bila bugudha, ili maisha yaweze kuendelea.
Na haya mambo yasianze na serikali juu, hapo kutakuwa na confusion. Yaanzie kwenye serikali za mitaa, kule kule mahali walipo wamachinga, wawe na viongozi wao. Kwa mfano hapa Kariakoo nitaka kuongea pale, wana mabalozi wao ambao ni wa mitaa, wametengeneza mitaa na kwenye ile mitaa kuna mabalozi. Wale mabalozi wa mitaa wale, tungeendeleza huo mfumo, ndio wangetusaidia sana kusimamia.
Kwa eneo kama Kariakoo kuna umuhimu wa kufikiria upya, hasa kutokana na ukubwa wake. Moja ya suluhu inayotajwa ni kubadilisha mfumo wa Kariakoo uwe wa utembeaji zaidi, yaani badala ya magari yote kuingia Kariakoo, yaingie magari ya mizigo na abiria, na parking za magari binafsi zijengwe pembezoni. Hii itasababisha sehemu kubwa ya soko iwe ya kutembea kwa miguu, hivyo kuongeza nafasi zaidi za kibiashara.
Tukitaja sheria na sera, hakuna sheria hapa Tanzania moja kwa moja inayohusu machinga, kwamba sheria inayowalinda ni hii hapa. Mara nyingine wanajikuta wako kwenye TAMISEMI, mara nyingine wanajikuta kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara. Hawako wazi sana kwamba wao wanasimamiwa na nani.
Lakini umachinga ni dalili tu, siyo tatizo lenyewe. Tatizo ni uchumi usioweza kutoa fursa kwa watu wengi. Je, ni nini kifanyike?
Unakuta kwamba buguza za katika kilimo, kama ni mfugaji utakamata na watu wa mifugo, utahangaishwa. Kama ni mvuvi, nyavu zako zinachomwa moto. Kama kwa hiyo vijana wanaona kwamba wafanyeje, wanakimbilia mjini kufanya biashara. Kwa hiyo kama unataka kutatua hili tatizo, ni mbali na mipango miji, kuna pia ni mipango miji na vijiji. Kwa hiyo ni mpango wa makazi. Vijana lazima wapewe ardhi ya kutosha, lakini pia wapewe masoko na wasibuguziwe. Kilimo hakijakaa vizuri, nadhani serikali inakishughulikia, lakini bado masoko hayajakaa vizuri. Vijana wengi hapa wako pale barabarani wanalima mchicha wengine. Sasa mtu anayelima mchicha barabarani unaweza kusema kwamba amekataa kilimo. Sasa anatafuta soko kwa ajili ya mchicha wake, yuko karibu na njia hapa.
Hii kitambulisho Kilikuwa hakitatui tatizo la kudumu la ongezeko la wafanyabiashara wadogo katika nchi yetu. Magufuli katika miaka 5 ambayo amekuwa rais wa nchi yetu, bajeti ya kilimo imeshuka kwa asilimia 60. 60% out of the budget. Unategemea nini? Maana kama huwaweki watu vijijini walime, watakuja tu mjini kutafuta shughuli za maisha yao. Sasa you are not investing in agriculture ambayo ndio inabeba watu wengi sana. Halafu unawapa vitambulisho vya 20,000 20,000. You are extracting them kwanza kwa kuchukua hizo 20,000 20,000 zao, lakini huwapi haki yoyote ile. Kile kitambulisho hakipandishi status ya yeyote yule. Na kwa vyovyote vile ni lazima haya yanawakuta sasa, yangewakuta tu.
Unadhifu wa majiji yetu ni nini? Ni lazima yafanane na New York, Hong Kong au Paris. Hatuwezi kutumia ubunifu kuhakikisha watu wetu wanakula na miji inabaki kuwa nadhifu.
Kila mtu hapa ana njaa, hakuna mtu aliyokula. Tuna kazi ya kuongea na nyinyi na tuelewe nyumbani tutakaporudi kesho watoto wanaendaje. Hata 200 yenyewe tunakuwa hatuna.
Je, ni lazima machinga akae kwenye vibanda vya mbao na maturubai? Hatuwezi kuja na ubunifu wa hata vibanda vya karne ya sasa visivyoharibu sura ya majiji. Je, vijana wetu mavyuoni hawawezi kukaa na kuliangalia hili?
Na mimi nina mipango mizuri nanyi ndugu zangu. Kwa sasa hivi kubalini tunayoyafanya, lakini nataka niwaahidi mazuri sana kwenye hili. Maeneo mnayopelekwa yatakuwa maeneo bora sana. Tunahangaika kutafuta fedha kuwajengea miundombinu mizuri ili mkae pale mfanye kazi zenu. Kwa wale ambao hakuna ruti za mabasi, tunajitahidi kuwaambia LATRA watengeneze ruti, mabasi yapite huko, daladala zipite huko ili wapate wateja. Ndugu zangu, itizameni Mbagala leo inavyopendeza na pale vibanda vilivyojaa barabarani. Kwa hiyo tunajua kwamba huku tumewaondosha, huku ndio maeneo yenye watu, lakini tunawahakikishia kwamba huko huko mliko watu watakuja, miundombinu itakuja. Nia yetu, lengo letu, tujenge masoko ya machinga yatakayofanya kazi masaa 24. Tuweke vyoo, tuweke maji, tuweke umeme, tuweke kila kitu. Hilo ndilo lengo letu, lakini tunahangaika kutafuta fedha huku na kule, hata ikibidi za mkopo kama tulivyokopa za madarasa, tutakwenda kufanya hiyo kazi, lakini tutashirikiana na halmashauri. Tunatayarisha mradi mkubwa wa halmashauri kuweza kukopeshwa moja kwa moja kwa ajili ya kazi hiyo.